Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Tunaendelea kusema ni asante kwake Mwenyezi Mungu kwa Jumapili ya leo, kwa Pasaka, kwamba Kristo aendelee kutawala katika maisha yetu, Kristo aendelee kutawala katika mahitaji yetu. The risen Christ, the Hallelujah, aendelee kufungua njia zetu. Tumesherekea Jumapili ya leo Divine Mercy Sunday. Huruma ya Mungu iwe juu ya kila mmoja wetu. Letu ni kusema tu ni asante kwake Mwenyezi Mungu. Na tunapoendelea na kusherekea Pasaka, kweli tuwe tunashiriki katika misa takatifu, na kupitia kwa njia ya misa takatifu tunasali pamoja na wenzetu, tunabarikiwa, tunapokea Ekaristi, na Mungu mwenyewe ataendelea kutubariki, ataendelea kukutana na mahitaji ya kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Kwa hivyo ni kusali na kusali na kusali na kusali. Tusimpe shetani nafasi katika maisha yetu. Tusilegee mahali popote. Ni kusali na kusali na kusali tu, na Mungu atatenda yote katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Na wakaribisheni katika somo la leo. Tunapata kutoka Injili ya Luka sura ni ya 24, tutasoma mstari wa 13 hadi 35. Siku hiyo hiyo wawili kati ya wafuasi wake Yesu wakawa wanakwenda katika kijiji kimoja kiitwacho Emau, umbali wa kilomita 11 kutoka Yerusalemu. Wakawa wanazungumza juu ya hayo yote yaliyotukia. Walipokuwa wakizungumza na kujadiliana, Yesu mwenyewe akatokea, akatembea pamoja nao. Walimuona kwa macho, lakini hawakumtambua. Akawauliza, mnazungumza nini huku mnatembea? Nao wakasimama kimya, nyuso zao wamezikunja kwa huzuni. Mmoja aitwaye Kleopa akamjibu, Je, wewe ni mgeni peke yako Yerusalemu, ambaye hujui yaliyotukia huko siku hizi? Naye akawajibu, mambo gani? Wao wakamjibu, mambo yaliyompata Yesu wa Nazareti. Yeye alikuwa nabii mwenye uwezo wa kutenda na kufundisha mbele ya Mungu na mbele ya watu wote. Makuhani na watawala wetu walimtoa ahukumiwe kufa, wakamsulubisha. Lakini sisi tulitumaini kwamba yeye ndiye angeikomboa Israeli. Zaidi ya haya yote, leo ni siku ya tatu tangu mambo hayo yalipotendeka. Tena wanawake wengine wa kwetu wametushutua, Walikwenda kaburini mapema asubuhi, wasiukute mwili wake. Wakarudi wakasema kwamba walitokewa na malaika waliowaambia kwamba alikuwa hai. Wengine wetu walikwenda kaburini wakashuhudia yale waliyosema hao wanawake, ila yeye hawakumwona. Kisha Yesu akawaambia, mbona mu wapumbavu kiasi hicho, na mioyo yenu ni mizito hivyo kusadiki yote yaliyonenwa na manabii? Je, haikumpasa Kristo kuteswa na hivyo aingie katika utukufu wake? Akawafafanulia mambo yote yaliyomhusu yeye katika maandiko matakatifu kuanzia Mose hadi manabii wote. Walipokikaribia kile kijiji walichokuwa wanakiendea, Yesu akafanya kana kwamba anaendelea na safari. Lakini wao wakamsihi wakisema, kaa pamoja nasi, maana kuna kuchwa na usiku unakaribia. Basi akaingia kijijini akakaa pamoja nao. Alipoketi kula chakula pamoja nao, akachukua mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Mara macho yao yakafumbuliwa, wakamtambua, lakini yeye akatoweka kati yao. Basi wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwa inawaka ndani yetu wakati alipokuwa anatufafanulia maandiko matakatifu kule njiani? Wakaondoka saa ile ile, wakarudi Yerusalemu, wakawakuta wale mitume 11 na wale wengine waliokuwa pamoja nao wamekusanyika, wakisema, hakika Bwana amefufuka, amemtokea Simoni. Basi hao wafuasi wawili wakawajulisha yale yaliyowapata njiani na jinsi walivyomtambua katika kumega mkate. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Alipoketi kula chakula pamoja nao, akachukua mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Mara macho yao yakafumbuliwa, wakamtambua, lakini yeye akatoweka kati yao. Alipoketi kula chakula pamoja nao, akachukua mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Mara macho yao yakafumbuliwa, wakamtambua, lakini yeye akatoweka kati yao. Tumsifu Yesu Kristo. Aleluya! Amefufuka, amefufuka, aleluya. Alipoketi kula chakula pamoja nao, akachukua mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Mara macho yao yakafumbuliwa, wakamtambua, lakini yeye akatoweka kati yao. Tumsifu Yesu Kristo. Ekaristi Takatifu ndio ya kukufungua macho. Ekaristi Takatifu Itakufungua macho uone vizuri. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kupokea Ekaristi Takatifu. Unahitaji kufumbuliwa macho uweze ukaona mambo vizuri, uweze ukaona vitu vizuri. Uweze ukaona mambo vizuri, uweze ukaona vitu vizuri. Unahitaji Ekaristi Takatifu. Hao wafuasi wa Kristo wamekuwa na Yesu njiani, lakini hawamtambui kwa sababu hawamtambui. Lakini baada ya kupokea Ekaristi, macho inafumbuliwa. Baada ya kupokea mwili na damu takatifu Yesu Kristo, wanafumbuliwa macho. Ekaristi Takatifu. Sasa mnaona umuhimu wa kupokea Ekaristi Takatifu ili uweze kufumbuliwa macho, macho za kiroho, uweze ukaona mambo tofauti. Watu au Mkristo ambaye anapokea Ekaristi Takatifu, mtazamo wake wa mambo, wa vitu, anavyojibu maswali, anavyoangalia maisha ni tofauti. Anaona vitu tofauti kwa sababu macho yamefunguka. Unaona vitu clearly. Unatazama, mtazamo wako wa maisha unakuwa tofauti. Mahali watu walikuwa wanatarajia upigane, utukanane, ujibishane na watu kwenye mtandao vibaya, unanyamaza kimya kwa sababu wewe umefunguliwa macho, umefumbuliwa macho, unaona vitu tofauti. Unaona Kristo ambaye anakuambia tulia mwanangu, hapa usijibu chochote. Wanatarajia ujibu, utukanane, useme nini. Kimya, unabaki kimya kwa sababu umeshiriki katika Ekaristi Takatifu ambayo inakuambia tulia, samehe, songa mbele. Ekaristi Takatifu ambayo inakuambia kuwa mkarimu, kuwa na upendo, penda maadui wanaokusengenya, wanaokuongelea vibaya. Umefumbuliwa macho, hawajui level yako imekuwa tofauti. Watu ambao wanapokea Ekaristi Takatifu, level yetu ni tofauti. Tumefumbuliwa macho, tunaona vitu vitofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Na hauwezi ukaigiza Ekaristi Takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Hauwezi ukaiga Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu, nisikilize vizuri sana, inapatikana kwa mikono za Catholic priests. Inapatikana kwa kanisa Katoliki. Tunaambiana ukweli hapa.
Inapatikana kwa kanisa Katoliki. Fathers, mapadri, mafathers ndio wamepewa mamlaka ya kutengeneza, ya kubadilisha vipaji vya mkate na divai kuwa Ekaristi takatifu, kuwa mwili na damu takatifu yake Kristo. Kwa hivyo unapoona Wakatoliki wanakuja wakati wa misa mbele kupokea Ekaristi, wanapokea mwili na damu takatifu Yesu Kristo. Ndio hii naongelea juu yake, na ni Kristo alipeana hiyo mamlaka kwenye mikono za mapadri. Sasa kama umepokea kitu ingine mahali popote, mtu anakuambia oh, ni komunio, oh, nini, ni meza ya Bwana, ni nini, hiyo siyo Ekaristi takatifu. Watu wasikupime akili. Oh, hii ni kama tu ile, hakuna cha kama tu. Tuambiane ukweli. Ukweli utakuweka huru. Ukweli utakuweka huru. Wale ambao wako na mamlaka ya kubadilisha, wamepewa mamlaka kutoka kwa Kristo mwenyewe. Wamepewa mamlaka ya kubadilisha vipaji vya mkate na divai kuwa Ekaristi takatifu ni watu wafuatao: Baba Mtakatifu, makardinali, maaskofu, mabishop wa Katoliki, fathers, priests, Catholic priests. Ni hao tu wako na mamlaka. Kama kuna mtu mahali alisema anawatengenezea Ekaristi, anawatengenezea sijui mwili wa Bwana, na sijamtaja kwa hao watu nimewataja, nyinyi mlikuwa mnafanya tu drama, kwa sababu hawajapewa mamlaka ya kubadilisha vipaji vya mkate na divai kuwa mwili na damu takatifu Yesu Kristo. Hauwezi ukajifanya unatengeneza kile ambacho hauna mamlaka ya kukitengeneza. Ndio tunahitaji consecration, inahitaji form and matter. Hayo maneno ambayo tunasema tukiwa kwenye altari tunapobadilisha vipaji ni kwa sababu tumepewa mamlaka. Sasa hiyo maneno hata mtu mwingine akisema, mtu tu utoke kwa barabara hujai kuwa ordained, useme hiyo maneno, unapoteza tu wakati wako. Hauna hiyo mamlaka ya kubadilisha vipaji vya mkate na divai kuwa mwili na damu takatifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio hao pia nataka ujue, na ndio hao pia Baba Mtakatifu, makardinali, maaskofu wa Katoliki, mapadri, sasa naongeza na deacons katika kanisa Katoliki, wako na mamlaka ya kukubarikia hata maji, chumvi uweze kutumia katika sala. Kama uko na hizo vitu na zilibarikiwa na mtu ambaye sijataja kwa hao watu, we, hizo ni vitu za bure tu umechukua, hata ukauziwa, na pia hatuuzi maji ya baraka, hata ukauziwa. Sasa we jua tu, beba tu vitu ambazo hazina divine blessing ya Mungu. Amen. Kwa hivyo Jumapili ya leo, ujue kwamba Ekaristi inafumbua macho. Kuna watu wengi Hawaoni vitu vizuri. Sio ati ni kipofu, kwa sababu hawapokei Ekaristi iwafumbue macho. Hawapokei Ekaristi iweze kuwafumbua macho. Hawapokei Ekaristi iweze kuwafumbua macho. Kwa hivyo sio drama. Unapotuona tunafanya consecration, tunabadilisha vipaji vya mkate na divai kuwa mwili na damu, sio drama, vitu serious. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia umuhimu wa misa takatifu. Siwezi nikakupata kwa barabara nikakwambia shika Ekaristi yako hii upokee. Hapana, lazima ushiriki kwenye misa takatifu. Na siku ya leo, ili somo ambayo tumesoma, nimetumia kwenye tafakari yetu ya leo ya Jumapili, linaonyesha misa takatifu. Kristu alianza kwa kuwafundisha liturgy of the word, kuwafundisha manabii walisema nini, Mose na manabii walifundisha nini, anawafundisha the word. Alafu baadaye wakaingia kwa liturgy of the Eucharist, wakaingia kwa Ekaristi takatifu, ndio wakafumbulia macho. Na misa iko hivyo na hizo two main parts. Neno linahubiriwa, alafu baadaye watu wanapokea nini? Wanapokea Ekaristi, wanafungula. Hatuishii tu kwenye neno. Kwa hivyo unapoenda mahali mnahubiriwa tu alafu mnaenda nyumbani, hamjamaliza. You are half baked. Leo Jumapili tunaambiana ukweli. You are half, half baked. Nitakana uhubiriwe na pia upokee Ekaristi. Hiyo ndio hapo ndio tunapata misa, Holy Mass. Na kwenye misa unakutana na neno la Mungu, na kwenye misa unakutana na Ekaristi takatifu, unapokea Ekaristi takatifu ambaye ni Kristu mwenyewe. Na Ekaristi takatifu inapokewa, unapokea kila wakati, kila siku unapoingia kwenye misa takatifu. Sio kitu ya kusema tutakuwa na meza ya Bwana mwezi wa 6 na ingine mwezi wa Disemba tukimaliza mwaka. Tuambieni ukweli, tuache mchezo. Tuache mchezo, tuambieni ukweli na tufanye mambo vizuri vile inatupasa kufanya. Amen. Tuambiane mambo vizuri vile inatupasa tufanye. Sio kitu ya kusema napanga ati maombi ijayo tutakuwa na komunyo, itakuwa na hii ingine. Watu wasiwachezee akili. Mumesoma neno lake Mwenyezi Mungu na Mungu amekupa akili. Ukipotea usilaumu mtu yeyote. Na tunahubiri, nahubiri hapa, watu wengine wanahubiri, mafadha wengine wanahubiri, maaskofu wanahubiri. Ukipotea usilaumu mtu yeyote. Mungu amekupa mapadri wanahubiri, wanafundisha, wanakuambia ukweli. Mtu asikudanganye. Mtu asikudanganye akuharibie uhusiano wako na Mwenyezi Mungu. Mtu asikudanganye akuharibie uhusiano wako na Mwenyezi Mungu, ubaki umefumbwa macho. Tusikie mwingine anakuambia hiyo kitu Wakatoliki wanapokea. Anaongea hivyo kwa sababu hajafumbuliwa macho. Sio kitu, ni mwili na damu takatifu ya Yesu Kristo. Unapopokea huyo Kristo, unakuwa Kristo mwenyewe. Unashika matendo ya Kikristo, unaishi njia za Kikristo, unapata nguvu. Shetani anakuogopa. Shetani anafanya nini? Anakuogopa. Hizi cheza na watu ambao wanapokea Ekaristi. Unakuwa na msimamo. Unakuwa na msimamo katika maisha. Kwa hivyo tumeona jinsi Yesu ambaye amekuwa na hawa wanafunzi wake, hawakuwa wamemtambua, amewahubiria neno, hawajamtambua, lakini wakati anaumega mkate na anawapa, mara macho yao yakafumbuliwa. Kama hangemega mkate na awape, wangerudi nyumbani hawajafumbuliwa macho. Ila hali amewahubiria, kwa sababu alikuwa ashawahubiria. Alikuwa ashawahubiria. Alikuwa ashawahubiria, lakini bado hawajafumbuliwa macho. Ndio maana nakwambia nenda mahali ambapo utapokea Ekaristi, na unajua ni wapi? Hapa Katoliki. Ndio ukafumbuliwe macho. Usibaki kwenye giza, usibaki kwenye umesikia tu neno lakini bado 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 unahitaji nini? Ekaristi takatifu. Unahitaji Ekaristi takatifu. Kwa hivyo hata Wakatoliki wangu, hata wewe Mkatoliki ambaye haupokei Ekaristi kwa sababu ya vizuizi ya pale na pale, kwa sababu sio kitu ya kusema tu kujeni, maombi ya leo ni ya komunio, kujeni kila mtu apokee. Hapana. Ndio nawaambia tufunguliwe macho, tuache watu wasitupima akili. Lazima upitie mafundisho tuweze kukufungua. Tuweze kukufungua. Hii sio party ambayo unaita tu kila mtu, wote wenye wamekuja, haya pokeeni. Hapana. Jamani, tuambieni ukweli. Tuambieni ukweli. Tuambieni ukweli. Hata sisi Katoliki wakati wa misa kuna watu ambao wako hapa kwenye misa lakini hawajaruhusiwa na kanisa, hawajafunguliwa, hawajapitia mafundisho ambayo inahitajika, hawataruhusiwa kwenda kupokea, na utamuona akisimama kwenda kupokea. Alafu huyo mtu anakuita tu anasema kujeni, haya kila mtu pangeni laini, pokeeni. Wewe jiulize, ni nini hii inapewa ambayo haina masharti? Ambayo haina masharti.
Jiulize tu. Ambaye nani alikufungua? Amesema tu kila mtu akuje kwa sababu hapana. Si utumie akili. Ni mara ngapi umekuja kwenye ofisi ya mapadri na wamekuambia wewe lazima ufunge ndoa ndio tukufungue. Wewe lazima usome dini tukubatize ndio tukufungue. Na sisi Wakatoliki lazima usome dini yako mwaka wako mzima. Ukuje mafundisho mwaka mzima. Hatupembelezi mambo ya imani. Hatupembelezi mambo ya imani. Lazima upitie mafundisho sawa sawa. Lazima upitie mafundisho sawa sawa. Lazima upitie. Ndio maana sisi mambo yetu hatuchezi nayo. Kama hutaki, enda kwenye wakuchezee, wakupotezee muda, tena ukirudi tena utaambiwa tu the same thing. Pitia mafundisho kwanza ndio ubatizwe. Hata kuchezea. Hautacheza na mambo yetu ya imani. Lazima tushikilie imani kabisa na tuambiane nini? Ukweli. Sasa tayari tumeona kwa mada yetu ya leo tumeona kwamba Ekaristi Takatifu inafumbua macho. Ekaristi Takatifu inafanya nini? Inafumbua macho. Yesu angeachia kwenye neno na aende, hawangejua hata walikuwa na Yesu. Mimi na wewe, sisi wote tuko kwenye safari ya Emau. Na mwisho wa safari ya Emau nitakana uwe umefumbuliwa macho. Mtazamo wako uwe tofauti. Mtazamo wako wa maisha, wa mambo, wa vitu, wa kila kitu uwe mtazamo tofauti, kwa sababu umekutana na nani? Na Kristo. Usiwe unafanya vitu kama watu wengine wa kawaida. Mtazamo wako wa maisha lazima itakuwa nini? Tofauti. Tumsifu Yesu Kristo.
Watu wakikuona, watu wakisikia ukiongea, wasikie unaongea mambo mazuri kwa sababu umeinteract na Kristo na umepokea Ekaristi. Umepokea Ekaristi. Sasa uishi vitofauti. Sasa uishi vitofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Jumapili ya leo tunaambiwa siku hiyo hiyo wawili. Siku hiyo hiyo ni gani? Siku ambayo Yesu alikuwa amefufuka. Wawili kati ya wafuasi wake Yesu wakawa wanakwenda katika kijiji kimoja kiitwacho Emau, umbali wa kilomita 11 kutoka Yerusalemu. Wakawa wanazungumza juu ya hayo yote yaliyotukia. Ambapo ni kitu ya kawaida watu kuongea, hey, umesikia kimefanyika hivi, kimefanyika hivi, kimefanyika hivi. Lazima watu waongee whatever has happened in our village, in our estate, in our church. Lazima tu watu wafanye nini? Waongee. Lakini hawa wawili walikuwa wanaongea like hey, ni mshangao. Nani, kumbuka ni wafuasi wake, na alikuwa amewaambia atafufuka. Kwa hivyo sio kitu kigeni, ni kitu alikuwa amewaambia itafanyika hivi. Alikuwa amewaambia itafanyika hivi, lakini bado walipokuwa wakizungumza na kujadiliana, Yesu mwenyewe akatokea, akatembea pamoja nao. Walimuona kwa macho, lakini hawakumtambua. Walimuona kwa macho, kwa sababu macho imefungwa, inahitaji kufumbuliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe, watu wengi, Kristo anakuja katika maisha yetu, anatembea na sisi hata wakati tumechanganyikiwa, hatujui tuko aje. Yesu ako hapo, lakini hatumtambui, hatumtambui. Kwenye parokia zetu, kwenye madayosisi zetu, Yesu yuko, lakini watu wengi hawamtambui. Hawamtambui. Na Yesu anakuwa kati yetu kupitia kwa mambo madogo madogo, kupitia hata kwa watu ambao tuko nao, mapadri wetu. Yesu anakuwa kati yetu, lakini hatumtambui. Tunamuona hivi, tunamwacha hapa. Watu wanaacha Yesu hivi, wanaenda kwa mambo mengine, hawamtambui. Wanaacha Yesu Ekaristi, wanaenda sijui mnaenda wapi.
Hata wanazungumza na yeye. Yaani inanishangaza kwamba mtu mmekuanga na yeye akapotea tu siku 3, amekufa, amefufuka, mshamsahau. Mshafanya nini? Msahau. Mshafanya nini? Msahau. Na mmekuwa na yeye, mmekuwa na yeye, washamsahau. Akawauliza, mnazungumza nini huku mnatembea? Nao wakasimama kimya, nyuso zao wamezikunja kwa huzuni. Mmoja aitwaye Kleopa akamjibu, je, wewe ni mgeni peke yako Yerusalemu ambaye hujui yaliyotukia huko siku hizi? Wanamshangaa, wewe hujasikii maneno? Imagine unaongea na Yesu na hujui. Naye akawajibu, mambo gani? Wao wakamjibu, mambo yaliyompata Yesu wa Nazareti. Yeye alikuwa nabii mwenye uwezo wa kutenda na kufundisha mbele ya Mungu na mbele ya watu wote. Kwamba Yesu alikuwa na favor mbele ya watu na mbele ya Mungu. Makuhani na watawala wetu walimtoa au ahukumiwe kufa, wakamsulubisha. Tumsifu Yesu Kristo. Mmeona jinsi watu ambao wanasimama na mambo ya Mungu wanapigwa vita. Wamesema makuhani na watawala. Unaposimama kwa mambo ya Mungu unapigwa vita, utahukumiwa na makuhani na watu wa kanisa na hata watu wa nje wa serikali. Kuwa tayari, wakamsulubisha. Kwa hivyo utashangaa, usishangae unapopigwa vita kwa sababu umesimama vizuri, unamtangaza Kristo. Unapopigwa vita hapo ndani kanisani na pia na nje, sababu watu wengi hawataki kuambiwa ukweli.
Watu wengi hawataki kuambiwa ukweli. Hawataki kuambiwa ukweli. Kwa hivyo kwa sababu Kristo ni ukweli, unaposimama na ukweli wa Kristo, kuwa tayari kupigwa vita. Lakini sisi tulitumaini kwamba yeye ndiye angeikomboa Israeli. Watu walikuwa na matumaini kwako. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu mambo haya yalipotendeka. Tena wanawake wengine wa kwetu wametushtua. Yesu alikuwa amewaambia atafufuka siku ya tatu. Mbona mnashtuka? Walikwenda kaburini wa mapema asubuhi wasiukute mwili wake. Wakarudi wakasema kwamba walitokewa na malaika waliowaambia kwamba alikuwa hai. Yesu amefufuka. Yaani tukio la kufufuka kwa Kristo lilikuwa bado halijashika akili za wanadamu. Mtu atafufuka aje? Si amekufa aende, atafufuka aje? Lakini Kristo alifufuka. Alifufuka kutoka wafu. Kwa hivyo mambo tunayokuambia ni ukweli. Wanawake walienda huko wakamtokea na malaika akamwambia hayuko hapa tena, amefanya nini? Amefufuka. Tumsifu Yesu Kristo. Wengine wetu walikwenda kaburini wakashuhudia yale waliosema hao wanawake, ila yeye hawakumuona. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hawa watu they are very confused. Wako very confused. Katika jina takatifu la Kristo na kataa roho ya kuchanganyikiwa. Nakataa roho ya kuchanganyikiwa. Wako confused. Kisha Yesu akawaambia, mbona muwapumbavu kiasi hicho, na mioyo yenu ni mizito hivyo kusadiki yote yaliyonenwa na manabii? Haya maneno sio mageni, manabii walinena. Yesu mwenyewe aliwaambia, mbona mko na mioyo migumu ya kusadiki na mko wapumbavu? Kumbe unaposhindwa kusadiki mambo ya Kristo, ya mambo ambayo imeongea juu ya Kristo, neno la Mungu, unashindwa kusadiki hata na miujiza mikubwa ambayo Mungu anatenda, na kuwa mpumbavu. Je, haikumpasa Kristo kuteswa na hivyo aingie katika utukufu wake? Ilifaa ifanyike hivyo. Ilifaa ifanyike hivyo.
Ilifaa ifanyike hivyo. Akawafafanulia mambo yote yaliyomuhusu yeye katika maandiko matakatifu kuanzia Mose hadi manabii wote. Sasa wameanza liturgy of the word. Yesu ameanza kuwafundisha neno la Mungu. Na neno la Mungu ni yeye mwenyewe, kuhusu yeye mwenyewe. Ameanza kuwahubiria. Ndio unaona tunaanza na liturgy of word. Tunapoanza misa, baada ya sala, somo la kwanza, somo la pili, injili, mahubiri. Ndio hii sasa Kristo ameanza kuwafundisha. Kwa hivyo pia tuwe watu ambao tuko open kusikiliza neno lake Mwenyezi Mungu, kusali ili neno lake Mwenyezi Mungu lifanye nini? Litubadilishe. Ili neno lake Mwenyezi Mungu lifanye nini? Lituweke vizuri. Litubadilishe, lituweke vizuri neno la Mungu. Kwa hivyo mimi na wewe ndio vizuri unapokuwa kwenye misa takatifu, padri anapohubiri hapa mbele, kuwa makini hata kuanzia kwenye kusoma neno lake Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu lisomwe ukisikiliza. Acha kupiga kelele, acha kuangalia kwa simu, acha kurespond messages, acha kutoka nje tunaenda kupokea simu. Acha neno, mambo makubwa ya Mungu yatakupita. Watu wengine hawezi tulia, wanatoka toka nje, sijui kukojoa, sijui kufanya nini. Shida yako ni nini? Kaa usikilize neno lake Mwenyezi Mungu, linakuandaa kwenye Ekaristi Takatifu ndio uweze kufumbuliwa macho. Kwa hivyo neno lake Mwenyezi Mungu, hata wanaoenda kusoma, soma neno lake Mwenyezi Mungu vizuri. Proclaim the word of God. Soma vitu clearly. Kama unajua wewe una meza meza tu maneno, usikanyage uko mbele kuenda kusoma. Hautoi sauti vizuri, hautamuki maneno vizuri, usikanyage uko mbele. Wacha mtu aende asome neno la Mungu vizuri, watu walisikie, ili Father anapokuja na kusoma Injili na kuhubiri, watu akiconnect maneno tayari mnajua kweli neno la Mungu lilisema hivi. Amen. Walipokikaribia kile kijiji walichokuwa wanakienda, Yesu akafanya kana kwamba anaendelea na safari. Lakini wao wakamsihi wakisema, kaa pamoja nasi, maana kuna kuchwa na usiku unakaribia. Ambie Yesu, kaa nasi. Kaa pamoja nasi.
Na usiku unakaribia. Usiende, kaa na sisi. Imagine mpaka wakati huu hawajamtambua nani? Yesu. Basi akaingia kijijini, akakaa pamoja nao. Alipoketi kula chakula pamoja nao, akachukua mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Mara macho yao yakafumbuliwa, wakamtambua, lakini yeye akatoweka kati yao. Amen. Sasa nini imewafungua macho? Ekaristi Takatifu. Ndio maana ninasisitiza umuhimu wa Ekaristi Takatifu. Tuwe watu wa kupenda na kupokea Ekaristi Takatifu. Watu wa kupenda na kupokea Ekaristi Takatifu. Tufumbuliwe macho. Wamehubiriwa lakini bado hawajafumbuliwa macho, lakini Ekaristi Takatifu. Hata saa hizi sikiza, wamechangamuka. Tulipokuwa tunasoma neno la Mwenyezi Mungu pale nyuma, the tone was low, lakini saa hizi baada ya kupokea Ekaristi wamefumbuliwa macho, wamemtambua kumbe huyu alikuwa Kristo kati yetu. Basi wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwa inawaka ndani yetu wakati alipokuwa anatufafanulia maandiko matakatifu kule njiani? Lakini hawangeongea, walikuwa wamenyamaza, hawajapata ujasiri. Hawajapata ujasiri na nguvu, kwa sababu ujasiri na nguvu inatoka na kwa nini? Kwa Ekaristi ambaye ni Yesu mwenyewe. Kumbuka walikuwa wameambia Yesu aingie alale kwao kwa sababu ni usiku, lakini nini ilifanyika? Wakaondoka saa ile ile. Uoga unaondoka, unafumbuliwa macho, kila kitu inakuwa kilia. Wakarudi Yerusalemu kwenda kuambia wanafunzi, tumekuwa na experience ya huyu Kristo mfufuka. Wanapata nguvu za kwenda kumtangaza. Pata nguvu za kwenda kumtangaza. Kweli amefufuka, tumemuona, tumetembea na yeye, amemega mkate ametupa. Hey, ni ukweli amefufuka. Kwa hivyo tuweke umuhimu wa misa mbele. Tuweke imani yetu kwake Kristo. Tuweke misa mbele. Kwenye misa tutasikia mahubiri na kwenye misa tutapokea Ekaristi. Usiende mahali ambapo hakuna Ekaristi, hautafumbuliwa macho. Tabaki tu kumbe wewe ni kiziwi, hauoni vitu. Ndio maana mtazamo wetu watu ambao wa maisha, watu ambao tunapokea Ekaristi ni tofauti. Tunatazama mambo vitu tofauti, hata tunaongea vitu tofauti. Ndio maana utatupata tunaingia kwenye fujo, kupigana na watu nini na nini. Oh, tuna argue. Tunaona Wakatoliki wametulia, watu wanatutukana, lakini tumetulia kwa Sababu nyinyi hamjafumbuliwa macho, hata hujui unaongea nini. Je, mtu ambaye hajafumbuliwa macho, macho haijafunguka, anaweza ona mti aseme ni nyumba, kwa sababu haoni clearly. Lakini wewe ambaye umefumbuliwa macho unajua huu ni mti, hii ni nyumba, hiki ni kichaka, hii ni gate. Unaona vitu clearly. Na when you see things clearly, you make clear decisions. Lakini mtu ambaye hajafumbuliwa macho haoni vizuri, ataropokwa tu. Ataropokwa tu. Ataropokwa tu, ataongea tu. Weke imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tudhamini Ekaristi Takatifu, tuheshimu Ekaristi Takatifu. Ndio maana unapoingia kwenye kanisa unapiga magoti, piga goti. Yesu ako kwa tabernakulo pale. Parishi zetu zinakuwa na adoration kila Alhamisi. Nenda kamwabudu Kristo, nenda kwenye misa kapokee huyu Ekaristi. Naomba Mungu Jumapili ya leo, Mungu azidi kutubariki na azidi kutuongoza na tuzidi kupata mema kutoka kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ni kusali, ni kusikiliza neno lake Mwenyezi Mungu, ni kushiriki katika misa takatifu, ni kupokea Ekaristi, ni kuishi Ekaristi, kwa sababu umefumbuliwa macho, sasa unaona vitu tofauti. Kule ambako walitaka upigane, unaenda na amani. Walitaka kuwa mchoyo, unaenda na ukarimu. Walifikiria utaenda kwa mganga, unakuja kwa Yesu Ekaristi, naye atakutendea, naye hatakuacha, atakutendea. Pia tuombe mapadri wetu, ndio wanatusaidia kutengeneza Ekaristi. Tuwasupport katika ministry, tutoe sadaka zetu ziwasaidie. Tutoe na sadaka zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru kwamba umezungumza na watoto wako. Nakushukuru hata kwa kutufikisha kwa Pasaka hii, na pia kwa Jumapili ya leo, Jumapili ya Divine Mercy, Jumapili ya huruma yake Mwenyezi Mungu. Mungu, katumie watoto wako nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakayewaongoza. Roho Mtakatifu atakayewasaidia kutambua umuhimu wa Ekaristi katika maisha yao.
umuhimu wa Ekaristi katika maisha yao. Na pia Roho Mtakatifu atakayewafungulia njia ili wale ambao hawapokei Ekaristi wajongee kwenye altari ya Mwenyezi Mungu, waanze kupokea Ekaristi, wafumbuliwe macho, waone vitu tofauti. Mungu kaondolee watu vikwazo, watu wasiwe na vikwazo vya kuwazuia kuja kwenye altari ya Mwenyezi Mungu kupokea Ekaristi. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Yesu wa Ekaristi, fungua njia zetu. Yesu wa Ekaristi, fungua njia zetu. Tuondolee mabaya, tuondolee visirani, tuondolee nguvu za giza, tuondolee watu ambao wanatuchanganya ili tusiweze kutambua Ekaristi kweli iko wapi. Tuondolee. Na pia kutana na mahitaji ya kila mmoja wetu ya kimwili na kiroho. Wagonjwa wapone, watu wapate amani, tupate ushindi na mema kutoka kwako wewe Mwenyezi Mungu. Usituache tuteseke, usituache tuumie, usituache tusumbuliwe kwa vyovyote vile mahali popote. Hata kule ambayo tumechanganyikiwa, tuondolee hiyo roho na tuweke tu baraka katika maisha ya kila mmoja wetu. Mungu, najua unatenda na utaendelea kutenda. Natangaza surprise miracles juu ya maisha ya kila mmoja wetu anayesikiliza hili somo. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea ili tukutane na mwanao Yesu Kristo ndani ya Ekaristi Takatifu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda na watakieni Jumapili njema. Aleluya, aleluya. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.